Najua say now as a young person just avoid Fuliza hizi this small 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 money money. Unapata uko na Fuliza mahali, uko na sijui M-Shwari, sijui uko na what. Now this to madeni ndogo ndogo huwa the first thing huwa zinakunyima peace of mind, peace of mind. The other thing huwa zinakulimit sababu let's say uko na Fuliza ya thao, now huwezi transact na hiyo line tena sababu ya just a Fuliza ya 1K. Now as a young person, kama ni mtu unataka kuomoka, point kuchukua these small small loans, na then unapata most of the young people wamechukua utu tu loan in 10 different apps. Now how will you survive na ukuwe na loan ndogo ndogo kwa 10 different apps? My mentor sometimes alituambia have one big loan, kuwa na loan ya 1 million ama ya 100K, loan moja, at least you will work towards that, badala ya kukuwa na 10 different loans ya thou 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 in 10 different, maybe let's say, apps or people. The moment maybe umekuwa na loan ya 10K 10K kwa kila mtu thou moja moja moja, itakunyima peace of mind na you will not be able to concentrate. Otherwise pia itakuwa inakunyima hiyo access, kwa sababu most of the time utakuwa unapata unasema acha ukae kwa nyumba sababu huwezi toka because uko na loan, sijui unaweza patana na someone mwenye maybe uko na loan yake na ni maybe 100 bob ama 1000. So as a young people, kama unataka kuomoka, avoid this small small loans tuende mnachukua kwa hizi apps. Sawa sawa.